Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Well, tusilete maneno mengi as tulivyoongea tangu mchana kwamba tutakuwa live, sijui tutafanya nini. Now this is live ambayo tulikuwa tumesema tutakuwa. Naitwa Singo Mtambalike aka Richie Rich the Gentleman number one. Msicheke, ndio number one. Nikisema hivyo I mean it. Leo tumewaita wanahabari, wasanii wenzetu kuwajuza, wakisikia kuna wanaojua, najua baadhi ya wasanii wengi kama Jimmy Mafufu, Dude kadhalika, wengi wanajua kwamba what is Barazani, lakini wengine hawajui. Sasa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kujuzana what is Barazani, kwa sababu ni kitu chenu nyinyi wenyewe wasanii, ni kitu chetu sote, ili mradi tu tujue jinsi gani tunaweza kwenda. Naongea hapa, ukiacha hayo majina ya Rich Rich the Gentleman, mimi ndiyo mkurugenzi wa masoko wa Barazani Entertainment. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wenzangu wazungumzaji, nitakuwa na mkurugenzi JB, yeye ni mkurugenzi wa masoko na logistic. Nitakuwa na mkurugenzi mtendaji anaitwa John Kalage. Lakini bila kuwapotezea muda, nini Barazani, ataanza kufafanua John Kalage. Please John, karibu sana.
Asante. Sasa hizi jamani za jioni, naomba tu marahaba, shikamoni na wengine. Bila kupoteza muda, labda tungeenda moja kwa moja kwenye maelezo kidogo ya kuweza kujua nini Barazani. Barazani ni kampuni ya usambazaji kama zilizokupo nyingine. Tunasambaza bidhaa za burudani. Bidhaa za burudani tukimaanisha filamu, tukimaanisha mziki, tukimaanisha na bidhaa za kielimu kama documentaries na nyinginezo. Katika mziki pia tunasambaza aina zote za mziki kwa maana ya gospel, kaswida, bongo flava, taarabu na zile nyingine ambazo labda hatujapata kuzitambua kama makundi fulani ya muziki. Kwa hiyo Barazani kwa yenyewe kama kwa asili, kama neno lenyewe linavyojitambulisha Barazani, bidhaa zake zitakuwa zikienda moja kwa moja barazani kwa mteja. Sisi tumeelewana eh? Kama neno Barazani linavyojitambulisha, bidhaa zake zitakuwa zinaenda moja kwa moja kwa mteja, moja kwa moja, kwa sababu hilo ndio ilikuwa changamoto yetu mojawapo ya soko letu la filamu na mziki, namna ya kufikisha bidhaa kwa mteja. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na namna yake ambayo alikuwa anafanya, lakini katika research yetu imetuonyesha kwamba wengi walikuwa hawamfikii mteja yule ambaye ndio mteja wetu, ambaye mnunuzi wetu wa kazi za sanaa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tukajaribu kuboresha, tukajaribu pia kuchukua na teknolojia ili kuweza kuboresha industry yetu na usambazaji wetu, kuingiza katika industry hii yetu. Sisi tunajaribu kumfikia mteja kwa wakati, kwanza kwa kutumia njia za mtandao. Kwa hiyo filamu sasa hivi mteja ataweza kupata filamu kama vile anavyoweza kununua huduma nyingine kwenye mitandao ya simu, kama anavyoweza kununua umeme, kama anavyoweza kulipia vingamuzi au anavyoweza kulipia huduma nyingine katika mitandao yake ya simu, nikimaanisha pay bills. Kwa hiyo mteja akiaccess pay bill ya mtandao wake anaweza kulipia bidhaa yake pale, and then kwa muda mfupi usiozidi lisaa moja na nusu ama mawili, basi ataweza kupatiwa bidhaa hiyo. Namna gani sisi kama Barazani tunaweza kumfikia mteja kumpatia bidhaa yake baada ya kuilipia katika muda huo mfupi? Wapo aina mbili. Baada ya kuzifanyia matangazo, kuna wale ambao watakaoweza kuilipia labda bidhaa ile kabla haijatoka. Yaani katika mfumo wa burudani ni jambo la kawaida kwa wateja kuweza kununua either tiketi za matamasha au tiketi za kumbi za filamu kabla filamu zile hazijaonyeshwa au filamu zile hazijatoka. Kwa hiyo na hata kwenye burudani nyingine kama mpira, kama ngumi, watu wamekuwa wakifanya hizo prepaid. Kwa hiyo sio jambo jipya, mteja anaweza akanunua pia hiyo filamu kabla haijatoka, kwa sababu atakuwa ameona matangazo kwenye vyombo vile tunavyokuwa tunafanya navyo matangazo, yani kwa maana ya hizi social media, hizi online TV pamoja na television na radio nyingine ambazo zinasifika hapa Tanzania, Dar es Salaam pamoja na mikoani. Akisha inunua, kuna kijana ambaye sisi kwetu tunamuita vendor, yeye ndio ataifikisha hiyo bidhaa kwa mteja moja kwa moja. Ataifikishaje? Ni swala la kiteknolojia ambalo ni kuna system ya kwetu sisi na system ya kuna aina ya makampuni wanaitwa ma-aggregator ambao wao wanapokea hizo information kutoka kwenye mitandao ya simu na kutupia kwenye system yetu. Kwa wakati ule ule, maanake hapa tuna traffic tatu. Tuna huyu msambazaji, tuko tuna mwenye content mwenyewe kwa maana ya producer, na tuko na sisi ambao ni wasimamizi wa usambazaji ule. Kwa mteja atakapokuwa ameingiza namba yake ya siri kwenye paybill yake, atakapokuwa ameingiza namba ya siri kwenye mobile wallet yake, basi pale pale message ile au ujumbe ule utatufikia sisi kwa wakati huo huo, na sisi tutaufikisha kwenye mkoa husika wa yule mteja ambao amenunua kwa branch manager wake, kwa sababu tuna branch manager katika kila mkoa wa Tanzania. Na ujumbe wakati huo huo utafika kwa supervisor ambaye yuko kwenye wilaya husika. Wakati huo huo ujumbe pia utafika kwenye supervisor wa kata husika na kwa kijana husika. Sisi kijana wetu yupo katika kila nyumba 500 za serikali ya mtaa Tanzania nzima, serikali zote za mtaa, kwenye kila nyumba 500 sisi tuko na vendor.
Kina Mrutu hawa, kina sijui Adam Juma, kina nani hawa. Wakati mwingine sisi tulikuwa tunashindwa kuwachukua sisi as a producers. Tulikuwa tunashindwa kuwachukua kwa sababu as a producer ukipiga ile hesabu unaona huyu Mrutu anataka labda let's say 25,000 milioni kushuti sinema yangu, wakati budget hii haiwezekani. Ukikaa na Mrutu anakuambia kwamba mi bwana, kwa kamera ambayo nataka kuitumia ni lazima nipate hela hii. Tunashindwa. Matokeo yake tuna shoot na kamera ambazo haziwezekani. Lakini sasa hivi naweza kumchukua Mrutu, naweza kumchukua Adam Juma, naweza kumchukua na wengine, hata naweza kuchukua mpiga picha kutoka Nigeria. Kwa sababu na yeye sasa atasubiri royalty yake kwa kila kopi ambayo ni shilingi 100 kama sikosei. Sawa sawa? Kwa kila kopi itakayouzwa atachukua shilingi 100. Kwa hiyo ni kama mkate, kila mtu anangofoa wa kwake, kipande chake anaondoka nacho. Kipande anaondoka nacho. Producer anapata shilingi 400 kwa kila kopi. Kwa hiyo producer huyu, na kizuri kuliko chote, hawa watu wote katika hizi hela zao nao wanaunganishwa katika mtandao. Kwa hiyo filamu ikinunuliwa Masasi, let's say filamu ya Keti imenunuliwa Masasi, Keti yuko zake nyumbani amekaa na shemeji yangu kule wapi kule Tabata.
Na Tabata Kijichi na wewe.
Alarm inaingia wakati huo huo Kijichi. Alarm inaingia Kijichi. Keti akiangalia simu yake anaona filamu yake imenunuliwa wapi? Masasi. Labda Tea ndio alikuwa leading character. Na Tea naye anaona kaka kaka, shilingi 30 imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo mpaka jioni mtu aliyeigiza anajua kabisa kwamba filamu yetu imeuza shilingi ngapi na mimi cha kwangu ni kiasi gani. Hii ilinivutia sana mno. Kwa hiyo watu watafanya kazi as a teamwork.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers.
Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.